Vijana wazee hoye! Vijana mambo vipi? Wazee shikamoni. Mimi ninakuja hapa mbele zenu, niko na maneno machache naomba niongee na vijana wenzangu, alafu niko na swali. Swali langu naomba nimuulize area chief na chairman atuambie. Swali langu lasema hivi, itakuwa vizuri kama watatujibu hapa. Swali lasema, huyu ward administrator wa Kinondo nani na yuko wapi na yuoperatia wapi na ofisi yake ni ipi? Mheshimiwa Rais Bwana Mwabwagizo, mimi naweza kuambia kwa ufahamu wangu naojua, Kinondo hatuna ward administrator, sijui kwa muda gani saizi. Mshahara wake umekuwa wenda wapi huo muda wote ambao hatuna ward administrator? Na kama ofisi yake iko nyumbani, tuambiwe nani, interview ilifanywa na hatumjui. Vijana wenzangu, naomba muambie hawa wazee wanapokuja walikuwa na wimbo wao, huo wimbo wasema vijana ni kiongozi wa kesho, lakini watudanganya. Mimi nawaambia kijana kiongozi wa leo, tena sio leo, kijana kiongozi wa sasa, na sio sasa, ni sasa hivi. Haya yote yatukumba. Mwajua kwa sababu gani? Bezi hakuna vijana. Kuna komiti. Hiyo komiti inazungumza haya maswala. Mshajiuliza kama kwenye hizi komiti za hizi institution kuna kijana? Kama huyu chairman wa ile komiti ya pale Bezi angelikuwa ni kijana, vijana tungekosa ajira? Sasa vijana twaweza, tumechoka kutumiwa, twaweza. Kwa nini wao waweze, si tushindwe? Wanadanganya wakisema ngoma ya Anache taichesa, si twasema inachesa. So na skuta mfululizo.
Shida.
Vijana tuna nguvu, kwa nini tusikeshe? Twaweza. Sasa bana, vijana twaweza, na tujitokeze katika hizi mikutano kama hii. Tukisikia kuna kura kutaka kuchaguliwa kiongozi sijui wa nini, twendeni. Ingekuwa pale Bezi yule kiongozi kijana, Alafu wako na system yao wanatumia, utasikia wakwambia pana mtu pale kijana, lakini huyu kijana ukiuliza miaka yake ana miaka 45. Huyo kijana kweli? Tuache kubebwa utoto, vijana tuwe ni macho. Kwa hayo mengi machache, kama kuna mtu nimemkwaza poleni, lakini hili swali likijibiwa nitakuwa radhi. Huyu ward administrator wetu nani na yuoperatia wapi? Asanteni.
Asante.